Kijijini kwa kina Harmonize Mahuta, au sio? Wasafi TV kama vikombe nini, ndo maisha yetu ya vijijini na tunaendelea kuenjoy kabisa. Konde Boy.
Yo, what's good? What's good? What's up?
You good man nigga?
Is it a beauty? Yo, that's my day, man. It's my day. Mambo vipi?
Bwana kwanza ngoja, huu mwamba hapa nasikia ulimpiga sana, njoo hapa.
Mimi nilikuwa ukizingua piga round kick.
Nataka ulimpiga sana, njoo sasa, bora kimbia au mimi niendelee nini? Bora njoo bwana, hivyo hivyo. Si tupo nyumbani Harmonize, bora kuwa hivyo bro. Niambie mwanangu, siku yako leo.
Yeah. Baby, niambie.
Kwanza mimi nataka kujua kitu gani ambacho kilikufanya ukaona da, mimi siku yangu lazima leo nije kufanyia nyumbani.
No, I just wanted to remember the thing that I was doing. Maisha ambayo nilikuwa naishi zamani. And real life yetu. Nimezaliwa hapo kwa babangu kijiji jirani, nitakupeleka baadaye, lakini hapa ndo kwa mamangu. So my grandmom, bibi yangu, mamangu mkubwa. So yani nilikuwa nataka tu nipate ile feeling yani kwamba nilivyokuwa naishi. Nadhani nasema kwamba ndo ukisema kwamba nimezaliwa upya. Yes, that's what I mean. So nilikuwa nataka tu nipate ile feeling ya zamani. Nilivyo yani maisha mazingira ambayo nilikuwa naishi kabla sija Harmonize. Yeah, so kama hivi nitoka kuoga kitenge cha mama nini.
Safi, ndo maisha yetu hayo ya kijijini.
Oh. Yeah.
Hivi ulikuwa unapenda sana kukaa kwa bi mkubwa au kwa dingi?
Mimi nimekaa sana kwa baba kwa bahati mbaya, kwa sababu mzee wangu hakumruhusu mamangu kukaa na mimi nilipozaliwa. So nikawa nakaa naye, so nilikuwa nakuja tu mara kwa mara. Ila nilipoanza kupata akili na kujitambua, nikawa nakaa na mama sana kwa sababu I love her and she love me.
Hivi kijijini unaweza kuja kuishi kweli wewe?
Yes, umeona hivi naishi?
Si umekuja mara moja, yani kuja na kuondoka. Tunasema sasa hivi Harmonize makazi yangu hapa.
Yeah, naweza, kwani siwezi? Naweza, napenda kijijini. Unajua kijijini unakuwa kijijini hamna vita, kijijini yani mnaishi tu peace and love. Hamna yani buda badilisha tuendane wala mwanangu. Badilisheni fast, mwambie na mnyama mkali. Kwa unaishi kwa love, wana mnacheka, mnakula, bi mkubwa, bibi, kuwa na familia nzima, wajomba, sio kina sister, shangazi, and I feel so good and I feel so happy. Lakini pia nitakupeleka kijijini hapo nilipozaliwa kwa babangu, utakutana na marafiki zangu niliocheza nao utotoni, shule nilosoma, yani I'm just feeling happy, man. That's yeah.
Unakumbuka tukio gani sana ambalo ulikuwa unapenda sana kufanya ukiwa kijijini?
Mimi nilikuwa nacheza sana mpira. Nilikuwa nacheza sana mpira. Alafu baadaye pia tutacheza mpira pia. Nimealika timu ya Ndanda FC ya Mtwara, watakuja bado tutacheza nao. Tutacheza na timu yetu ya kijijini.
Hivi yule mtoto ambaye ulikuwa uko naye hapa kipindi fulani uko kijijini yupo hivi?
Yupo kwa yes.
Umemuona?
Ah, sijamuona wala sijamuona.
Kweli?
Sijamuona, sijamuona.
Tumtafute. Aje tu akuishi kama si friend.
Vitu ambavyo vimepita fresh tu, kwa nini? Vitu ambavyo vimepita so fresh tu. Yeah, why not?
Kweli?
Sasa miaka kibao, rafiki yangu, miaka takriban sio 10 huko 11. Sasa kwa nini? Fresh. Alafu sasa hivi mimi nikimuona mwanamke yote ambaye anatoka Mtwara kama dada yangu. Yaani ishanjeli ni ndugu, yani ni relationship. Kwa nikutana naye sasa hivi na feel kama dada yangu, mdogo wangu. Like yani kusini, yani kusini kote yani. Songea, Lindi, Mtwara. Yani mimi nahisi ni ndugu zangu. Kwa hiyo ni siwi na tayari matamanio tena. Na mwanamke yote ambaye anatoka kusini. Yani nahisi kama ni ndugu yangu, ni dada yangu, ni mdogo wangu. That's it.
Kitu gani ambacho bi mkubwa alikuwa hapendi sana ukifanya, ukikifanya anachukia sana kipindi uko hapa nyumbani?
Mimi wakati niko nyumbani mazingira ya uniuni nilikuwa nacheza kamari pia. Nilikuwa nacheza sana kamari, afu mama alikuwa hapendi, alikuwa anasema sana. Yeah, nilikuwa nacheza kamari. Kamari aina zote, karata, skolokolo, si nilikuwa nacheza, afu mama alikuwa hapendi. Yeah.
Sarah, hi.
Hi, I'm fine, thank you.
How are you? You good?
I'm good.
Say something to Harmonize for this day.
Happy birthday, my love. Bye, bye.
Bwana, kama kawa unavyoona Harmonize Konde Boy ndio hivyo. Hayo ndio mambo ambayo sisi tunaendelea kufanya.